Na mtazamaji, timu ya Posta Rangers imedhibiti uongozi wa ligi kuu ya taifa FKF-PL baada ya kuilaza Kariobangi Sharks bao 1 bila jibu katika uwanja wa Kasarani.
Na Muranga Seal pia ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Nzoia Sugar.
Katika uwanja wa Police Sacco, kocha mpya wa Police Radvik Logarusic ameanza kwa kishindo na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Bidco United.
Kenneth Muguna alifunga bao la kwanza katika dakika 16 ya kipindi cha kwanza.
Na katika kipindi cha pili, nguvu mpya Charles Kinanga aliongeza la pili dakika 3 kabla ya mechi kukamilika.
Polisi wamepanda hadi nafasi ya 11 kwa pointi 6 baada ya mechi 5.
With some individual quality on the front, we scored. But I can say this year Kenyan Premier League is very competitive. I think it's much stronger than next year. That means you can see here everyone can beat everyone.
We were not at our best. We really struggled, especially our midfielder. They played the last match very well. This game nilikuwa na expect again what do the same the way they did in the last match, but it wasn't.